Sasa hivi wewe Kahama, sasa hizi ni Dar es Salaam sana, lakini Dodoma anakuja tu kile kikazi anaondoka. Hebu clear, kwa sababu ni swali ambalo naulizwa sana. Obama lilijibu kwa namna yake, sasa hivi hapa upo wewe mwenyewe, najua utakuwa na majibu yako pia. Umenyomboa au umeniumbua?
Nikijichanganya hamna. Ili naweza nikajibu kwa sentensi ndefu. Ila ikitokea kuna tarehe moja kuna show ya comedyseries na show nyingine yoyote duniani, nitakuja hapa.
Nakubali. Yaani hapo umemaliza kila kitu yani. Walisia hivi. Swala kuishi,
Swala saizi naishi kwa maelekezo.
unaishi wapi saizi?
Yaani nikisema naishi wapi, kwamba mimi niko Dodoma ndo ninapokaa. Ila kesho unaweza ukashangaa niko Mwanza, niko wapi, kwa sababu simu si zina
Yeah. Simu zinaita ndio.
saizi
Naita.
kwa hiyo iko hivyo.
Yeah, mara mwisho tunazungumza hapa nyuma, zile show za nyuma kwenye Shangweka, ulikuwa unasema kwamba mmoja kati ya watu waajiriwa lakini wanafanya kitu ambacho anakipenda.
Iko hivyo.
Umeacha kazi?
Kiuhalisia iko hivyo. Maokoto ya kazini yamezidiwa. Na uko serious, yani sio masiara, si ndio?
Ukasema asante. Yeah.
Nimefanya kazi mwaka mzima. Sawa. Ila account haijawahi kunesa kama inavyonesa sasa hizi, si ndio?
Sasa hivi hela zinakutana.
Sasa hizi simu moja tu unashangaa. Oya, mimi nilikuwa siamini, si ndio? Bwana, sanaa inalipa, si ndio? Sijaanza kupokea hela kupitia YouTube, si TikTok, si nini. Yaani simu tu za maelekezo, yani kuna watu wanaweza kuwa kwamba bwana njoo, kuna mazungumzo ya biashara, unalipwa kabla ya biashara, si ndio? Alafu unaweza ukagoma pia kwamba bwana kwa dili hili saizi sitaweza, ila umeshalipwa. Yaani watu wanakulipa njoo tuongee. Kuja kuongea shilingi ngapi? Lakini kazini tulikuwa tunawahi, unawahi kuamka.
Na unagombezwa.
Na unapangiwa usivae hivyo. Nywele si nilikuwa nachana. Saizi najisikia kuziacha hivi hivi, yani kuonesha najimiliki. Kwa hivyo yani ofisini pale wamenimiss sana.
Yeah.
Wamenimiss sana na watanimisi.
Yaani hurudi.
Labda waandae show ofisini, waniite.
Yeah.
Kwa ni hatua pia.
For sure. Kila la heri TX.
Nashukuru.
Hai, na nadhani watu wa Dodoma walianza kuamini mapema zaidi, ndio maana pia watu wengine wameweza kukuamini. Tukutane tarehe 29, ladies and gentlemen.